من شاء لخدمة كتابه عز وجل، وأعان من شاء على إظهار ما خفي من الحق على أكثر من المتعلمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين، أما بعد. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Masoudi Jongo, Mheshimiwa Sheikh Ali Korogore, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Sheikh Nuruddin Hussein Sheikh Mahmud, Mheshimiwa Sheikh Abdurrahman Makonde Al-Muazzam, Sheikh Ghalib Al-Azhar, kaka yangu Sheikh Muhammad Sheikh kutoka Komoro, Sheikh Bakir bin Sheikh Qasim Juma, Sheikh Amani Alhaji Ngasinda, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Mimi sio Sheikh, lakini hii aya ndiyo kusudio la huyu ndugu yangu, naitaka nimtambulishe hapa mwenye mji huu na mwenye jambo hili. Mungu amemjalia, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Karibu mashekhe wote ni watu wake. Karibu watu wengi wa kheri ni watu wake. Kwa hiyo Mungu kwa taufiki aliyompa, basi habaki kuwa mwenzetu tu, bali ni mwenzenu na ndugu yenu. Wajumbe wa Baraza la Ulama anawajua wote kwa majina. Hawa makhalifa anawajua kwa majina. Lakini kama alivyosema Sheikh Hamid Masudi Jongo, kuna watu ukiwaona unataka kuwadhalilisha kwa hali zao, lakini hapana, yeye ana kundi kubwa la madarweshi. Kwa hiyo nimeona nianze kusema haya ya kwamba ndugu yenu, hadhara hii imefuatiliza vingi avifanyavyo ndani ya Shaaban mwezi 28, 29, kitu kama hiki. Na nakumbuka Al-Habib Mgaza rahmatullahi alayhi, yeye huwa humsindikiza katika masiku hayo kwa ajili ya kukaa na watu wa mkoa wa Pwani na kufanya anayoyafanya kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhani. Sasa hili jambo maana yake yeye si kwa utashi wake. Wazee wamemwambia miaka mingi ya kwamba haya unayoyafanya basi tungetafuta na siku ya kuchimba kama hii leo. Alishauriwa na wazee wa hapa ambao kwa idadi yao wakamwambia, ukifanya hili maana yake tutaendelea kuwa vizuri zaidi. Sasa leo kwa baraka za hao wazee wa hapa na ufunguzi huu uliofanywa na namba nyingi hizi hapa mbele yetu, ni kwamba jambo limekuwa na uendelevu wake baada ya Idi kubwa, Eidul Adha, Ijumaa inayofuata. Ikiwa Ijumaa itakuwa imefanana na Idi, itabidi hiyo tuiache tufanye inayofuata. Kila Ijumaa itakayokuwa inafuata, maana yake hadhara hii kwa namna ambavyo mmeianza ndiyo itakuwa inaendelea. Sasa nimemnukuu sana Sheikh Hamid Masudi Jongo ya kwamba huyu hana elimu kubwa ya dini, lakini ile chemchemi yake ya upatikanaji wake ya elimu, mmoja wa walimu wake wanaanzia Somalia. Kuna mama mmoja pale Tambaza Bakira, namjua, anaitwa mama nani yule aliyekuwa mwalimu,
Mayoyo.
Mama Ayoyo. Kwa hiyo ile chemchemi ya mambo haya ya kheri kapata mkono huyo kwa huyo mama, kwa sababu alikuwa mama anamfunza mke wa mzee Tambaza Qur'an, lakini baba yake mzazi mzee Mansur alikuwa mpenzi mkubwa wa sahibu alwaqti wa imamu alawliya Sheikh Muhammad Nasir. Sasa automatic, mimi sio siri bwana, mimi mtu wa dufu mpaka leo mtu wa dufu, lakini aliyenivuta kwenye tarika ni huyu rafiki yangu. Kila tukienda kasida kizimba na zimba zile za nini za Albadawi zile, na kila tukienda kwenye hadhara basi inamlazimu kuwa kwenye sura hii. Kwa hiyo rafiki mwema anakuingiza kwenye jambo jema. Ndio maana nikifikaga pale kwa Sheikh Muhammad Nasir Al-Qadiri sahibu alwaqti wa imamu al-awliya, napata nafasi ya mbele kwa ajili ya jina tu. Haya, ningekuwa najua hayo mambo ingekuwaje? Jina tu limenibeba. Kwa hiyo naomba ndugu yangu Sheikh Musa uje utoe salamu tu, na sijui rafiki yake mkubwa nani, kwa sababu wote rafiki zake. Darwesh Dume rafiki yake Sheikh
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi.
huyo anayesema sallallahu alaihi Abasi alikuwa rafiki yake.
Sallallahu alaihi.
Sasa ajabu ni kwamba yani kitu cha kimaumbile, sijui kama Mungu kampa automatic iko hivyo. Kila mtu ambaye unayeweza kumuona atakuharibia jambo, yeye ndo sahiba yake. Wakati mwingine ni kwamba mtu anaweza kuingia katika ofisi yake, ana mambo makubwa sana, ana wageni au vipi, lakini kilemba kile cha dume kinafika kilo 10, anaingia na bwana hanyanyui sauti na anaongea kwa sauti ya upole, dume nisubiri, tutaongea.
Sallallahu alaihi.
Sasa hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Musa, kama nilivyosema, uje utoe salamu tu, Watu wakuone wala kujua, ila hapa sasa ndio mwanzo wa safari ya ulezi wako wa zawia katika mkoa wa Pwani, kama ambavyo wengine wanaendelea kudhamini Miss Tanzania mipira, lakini wewe unadhamini zawia. Sijui itakuwaje, lakini Sheikh wa mkoa unaweza ukatoa utaratibu kati ya Sheikh Jongo na Sheikh nani wampe baia, kwa sababu yeye ndo analea zawia mkoa wa Pwani. Kwa hiyo toa salamu ndugu zako.